Asante Mheshimiwa Gimose. Basi tunaenda hapo Taita Taveta kwa mama wa kaunti, Mama Haika. Mheshimiwa, karibu sana.
Naibu wa Rais, viongozi wenzangu, kanisa na mahasla wote walioko hapa, hai hai tena, muko poa? Basi na mimi niko na furaha sana kufika hapa siku ya leo nikitembea na naibu wa rais kwa mwaliko wa rafiki yetu ambaye ni mjumbe mwenzangu, Bwana Mwashetani, na ni mjumbe mchapakazi, na ninafurahia kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kazi na tumeona zile kazi anazifanya hapa, na tunasema kazi ni kazi, si ndio hivyo? Ikiwa ni ya mama mboga si ni kazi? Ikiwa na bodaboda si ni kazi? Ikiwa ni ya hata wewe kama ni wa saloon si ni kazi? Hata ya mkahawa ni kazi, si ndio hivyo? Na tunafurahi kwa sababu naibu wa rais ametambua hiyo na anaendelea kutembea akiboresha kazi tofauti tofauti. Juzi tulisikia kwamba jina imetokea inaitwa Tangatanga, si ndio hivyo? Na juzi ingine tena tukasikia takataka, si ndio hivyo? Ama mkusikia hiyo mahasla? Tunataka kusema hivi ya kwamba huku pwani huwa tunasema hivi, aliyekupatia wewe kiti ndio aliyempatia mwingine nini? Kumbi, si ndio hivyo? Tunamwambia naibu wa rais asiogope, aendelee kusupport mahasla kila sehemu wanapoenda, kwa sababu Mungu huyu anaona vile anafanya. Ya pili nataka kusema namna hii. Hii mambo ya BBI, mimi ni mwakilishi wa kina mama na lazima niongelee hili swala kwa sababu mimi kama mwakilishi wa kina mama nilichaguliwa na ile kiti ya women rep ambayo kwa BBI ina break ile bridge yangu mimi nilikuja nayo katika uongozi, kwa sababu bridge yangu ilikuwa ni kiti ya women rep. Mimi nataka kusema namna hii, hii BBI number 1, wananchi hawajaisoma. Number 2, tunashangaa sana ya kwamba 2 million zinaenda kwa kila MCA ili waweze kupitisha hii BBI katika county assemblies. Mimi najiuliza tu, kama hii BBI ni kitu mzuri, kwa nini wahongwe ili waweze kuipitisha kwa county assemblies? Na swali lingine mimi nataka kuuliza, hizi pesa hata mwananchi hapa chini atapewa ili aweze kupitisha? Nilisikia ikiitwa nyoka, na mimi nasema hivi, hii nyoka ikitoka pangoni ikifika kwenu mtaifanya nini? Mtaifanya nini hii nyoka? Tunaua hii nyoka ili kina mama waendelee kupata nafasi zao kule bungeni na tu avoid kuwa na bunge ya watu 660 huko mbele. Mungu awabariki.
Haya.